Mtu anaweza akafanya da'wa akapata watu wachache, na inawezekana akafanya da'wa na asipate. Kwa hiyo asisononeke, kwa sababu unaweza ukaenda pahala kufanya da'wa ukajikuta wale ambao wanakusikiliza ni watu wawili, yani ni maamuma wawili na wewe mwenyewe watatu, au ahyana ukhra ni watu watatu, imamu wa msikiti na wale watu wengine wawili ambao wamekuja kusikiliza. Kwa hivyo hii ndivyo inavyokuwa da'wa. Kuna mwingine ambaye anapata watu wengi na kuna mwingine ambaye anapata watu wachache. Kwa hiyo almuhim ni da'wa, yani kinachotazamwa ni da'wa, kwamba unafanya da'wa, inawezekana ukapata watu wengi na ukapata watu wachache. Wama alaina illa albalaghu almubin, si wajibu kwa dai au kwa maduati isipokuwa kufanya da'wa, ama ule mwitikio, na kama watu wataitikia watakuja kusikiliza, na kama watakisikiliza watakubali hiyo da'wa yako. Hayo yote ni katika tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tawfiqu min Allah. Yani wewe unafanya da'wa, unafanya hidayatul irshad, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anafanya hidayatul irshad wa tawfiq. Yeye Allah anamuongoza mtu katika haki, lakini pia anamwafikisha katika haki Allah tabarak wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anapokuwa anafanya da'wa asitazame kwamba kwa kuwa watu si wengi akaona kwamba asifanye da'wa, la. Na ahyana anaweza kawa ni mtu ambaye ana ilmu kubwa. Mtu anaweza kawa na ilmu kubwa, lakini ukakuta wale alhadhirun ni wachache, na ukakuta mtu mwingine ana ilmu kidogo, na ukakuta alhadhiruna ni wengi, yani waliohudhuria katika muhadhara ni wengi. Sasa fala yajuzu lidai an yaghtarra binnas, dai anailingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala asigurike na watu. Na hayalo utasikia baadhi ya duati wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa, yani anapokuwa na muhadhara au anapokuwa na kalima, basi watu wanakuwa ni wengi, watu wamerundikana msikitini na wengine wanasimama madirishani. Basi utamsikia anasema kwamba wananihusudu kwa sababu eti ana watu wengi. Abadan, hakuna anayekufanyia husda Sheikh. La taghtaru binnas. Kuna kisa kimoja ni waqiia, yani mmoja katika mashaikh wa haram alikuwa anasomesha. Yeye amesoma kwa maulama ambao wako ndani ya haram, yani amechukua ilmu kwa maulama ambao wako haram, akina Sheikh Abdul Muhsin Abadi wakati huo wako haram pale, akina Sheikh Hamad Al-Ansari na wengineo, hata akina Ibn Uthaymeen kipindi hicho, akina Sheikh Al-Albani wako pale pale, akina Sheikh Ash-Shinqiti, Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti kipindi hicho cha nyuma, wale kibaru al-mashaikh wal ulama, zile halakati zilikuwa na watu wachache, na hii halaka yake ilikuwa na watu wengi mno, wengi. Sasa yule shekhe aliyetuhadithia hii kisa anasema kwamba fadhahabtu ilayhi, akasema nikamwendea yule bwana nikamuuliza, madha taqulu fi halaqati alulama biqillati alhadirin wa halaqatik bikathrati alhadirin, unasemaje hiyo? Yani halaka za maulama watu wanaohudhuria ni wachache, na halaka yako ile majlisi yako watu ni wengi, unasemaje katika hilo? Akasema wallahi, na mimi najua kwamba ipo kipindi watu watakimbia, kwa sababu kama watu wanashindwa kuhudhuria kwa maulama wanahudhuria kwa tulabu ilmi, ina maana ipo siku na watu watafanyaje? Wanakimbia, watakuja kukimbia. Sheikh anasema kwamba nikakutana naye katika Babu al-Malik Saudi, yani katika ile milango ya haram, Kuna mlango unaitwa Babu al-Malik Saudi. Anasema nilipokutana naye nikamwambia, vipi sasa, unakumbuka zile majalis za maulama zilikuwa na watu wachache na majlisi yake ilikuwa na watu wengi, vipi kwa sasa? Akasema yale niliyosema ndio yale yale. Kipindi hicho nilikuwa na watu wengi, lakini kwa sasa mambo yashabadilika. Hata wale wanafunzi wanaosoma kwangu na wasubiria mimi, wasipokuja na wapigia simu kwamba vipi mnakuja. Yani Sheikh kama anawasubiria wanafunzi, anawapigia simu, yani kama vile anawabembeleza ili awape kila alichokuwa nacho. Kwa haya mambo ahyani yanakuwa ni kama vile misimu au yanakuwa kama vile kadha, na hasa hasa dasiyama wale alqassasun au alqassasin, wale watu ambao wanatoa visa vya uongo. Unakuta mtu kila akiingia katika nani anatoa kisa cha uongo, mara kamzungumzia kijana aliyeshika bakora, kijana aliyekuwa anatembea barabarani hajui anakokwenda, anazungumzia kisa cha punda, anazungumzia kisa cha mbwa aliyeingia msikitini, anazungumzia nani, anazungumzia ndege aliyekuwa anaishi msikitini. Kisa basi unakuta Waislamu msikitini wamejazana, lakini yule ambaye anasomesha masala ya tafsiri unakuta na watu wawili, watatu, wanne. Yule anayefundisha kadha unakuta ana kadha, ana watu wachache. Lakini almuhim kwamba mtu anawezekana akalingania akapata watu wengi, na inawezekana akalingania akapata watu wachache. Yule aliyepata watu wachache asikate tamaa, aendelee kufanya da'wa, na yule aliyepata watu wengi asigurike na wale watu wengi, aendelee kufanya da'wa. Na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyompa kwamba amefanya da'wa na watu wameitikia da'wa hiyo.